Counseling unakaa mlangoni, yani akiingia cha huyu anakaa hapo, unamuona. Kama analia mwache alie, kama anacheka mwache acheke mpaka amalize.
Tunaomba nafasi kidogo, tunataka kusema na ninyi, na ninyi wauguzi, madaktari, manesi na wakunga, mmepewa dhamana na Mungu.
Kimsingi wahudumu wa afya ni nyenzo muhimu katika uendelevu na usalama wa miili ya binadamu, maana wao ndio askari waliopewa jukumu la kupambana na adui maradhi. Jeshi la Magereza kama zilivyo taasisi nyingine za serikali haliko nyuma katika kutoa huduma ya tiba ili kupambana na adui huyu kupitia kwa wataalamu wake wa afya. Mganga mkuu wa zahanati ya gereza Msalato iliyoko jijini Dodoma, mrakibu wa magereza Dr. Absalom Mpamba, tarehe 13 Septemba mwaka 2022, wakati wa kuwajengea uwezo maafisa, askari na watumishi raia wa dawati la jinsia Jeshi la Magereza, katika mada yake ya afya alielezea ubakaji, madhara ya ubakaji na taratibu za kumsaidia aliyebakwa.
Anayebaka naye anakuwa ni nani? Kwa sababu ili ubake wewe mpaka wewe ukabake, lazima kuna kitu kinakupelekea wewe au kinakushawishi kutaka kufanya lile tendo. Sasa hali yako ya kawaida huijui mpaka unafikia kwenye kufanya hayo. Sasa mimi nije kwenye swala zima la uhusiano wa gender violence na afya. Madhara makubwa kabisa ya ukatili wa kijinsia hasa kwenye swala la kubakwa. Mtu anapokuwa amebakwa, mambo mengi yanaweza kutokea. Moja wapo ni magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa, ukimwi, yote yanaweza yakatokea kwa wakati ule kinafanyika kile kitendo, kwa sababu huwezi kujua mwenzako ametoka wapi na amekuja kuniingilia mimi na nini matokeo yake ya baadaye. Ndio maana wanapelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa. Lakini pia kuna maumivu baada ya kubakwa, yani amejengeka vipi kisaikolojia kichwani kwake baada ya kufanywa kile kitendo, alafu labda akapata mimba na katika ile mimba akampata na mtoto. Yani kila anapomuona yule mtoto anakumbuka yale maumivu. So ukimfanyia kitendo chochote kibaya au kama hicho cha ukatili wa kijinsia, kwa maana mojawapo ya kubaka, ukiacha yale ya kupigwa viungo na kufanya lolote, ikirudisha hata yale maumivu, those pain alizozipata ambazo tunaita phantom pain, anazisikia siku hiyo. Kwa hiyo hiki unachokuwa unamtocha, yani ukitocha ni mbaya sana. Sasa katika issue nzima inayohusu swala la haya magonjwa ya zinaa, endapo utakuwa umebakwa, ina maana si kwa ajili ya ridhaa yako, ndio utakuwa umebakwa. Ukifika hospitali nini kinafanyika? Kitu cha kwanza tunapima, tunakupima kwanza wewe, tunakupima ukimwi. Tunapokupima ukimwi, tunataka tujue umeathirika au hujaathirika na tendo lile lililotokea. Na endapo tutakupima tukakuta kwamba umeathirika, lakini umebakwa leo na umeletwa hospitali leo, sisi tunakupima leo tunakukuta umeathirika leo, ina maana maambukizi yale hayapo kwa siku ile ya kubakwa. Ina maana wewe tayari ulikuwa na hiyo shida, unafuata taratibu za kawaida za matibabu. Lakini endapo tutakupima tukakukuta huko salama, ina maana kwa siku hiyo huna maambukizi, tunafuata taratibu za zingine ambazo zinaitwa PEP. Wengi najua mnafahamu. Na sasa hivi tunaelekea kwenye PrEP. Kuna PEP na kuna PrEP, post exposure prophylaxis, lakini pia kuna pre post exposure prophylaxis. Na hao ni watu tofauti tofauti. Hawa pre ni wale ambao maeneo yao ya kazi au shughuli zao za kazi ni hatarishi kwa yeye kupata maambukizi au kubakwa au vyovyote vile.
Kwa hiyo tunatoa zile PEP, utatumia kwa utaratibu wa kawaida kwa siku 28. Ukimaliza utapimwa tena, ukiwa salama na maana uko safe.
Je, wajua na kwenye ndoa kuna ubakaji?
Na hii issue ya kubakwa normally wanasema almost 85% kulingana na majarida wanasema wanawake wote duniani huwa wanabakwa. Almost 85%. Is it true? Eh? Is it true? Ni kweli. Tunapaswa kumwandaa mama hata kama ni mke wako. Na couples wengi ndio wanabakwa. Kwa sababu wewe unatoka umeenda zako kugonga mundende, umekula, umerudi, unamwambia mama geuka. Lakini hukumwandaa. Kumbe ungemwambia kwamba bwana, mimi naenda kazini leo, lakini nikirudi saa 4 tunacheza disco. Sasa yule mama kila akitembea, baba akirudi saa 4 disco, akienda hivi saa 4 disco. Yaani unamfanya anajiandaa kisaikolojia hata kimwili kwamba mzee akirudi mjegejo kama kawaida. Na ule muda ukifika, ule muda anahitaji kweli muda ule. Ndio maana wanasema wale ambao wanapewa appointment, yani our sex workers pamoja na hao tunaowapa appointment kwamba Alhamisi tukutane. Unajua wengi hawana maambukizi kuliko wale ambao wako ndani. Couples wengi wana maambukizi kuliko ambao wako nje, kwa sababu wale wameshaandaliwa. Anaenda kazini, anafanya kazi zake, anajua Alhamisi saa 5 disco. Yaani ushamwandaa fresh kabisa. Na ukifika habari nyingine nyingine hakuna. Wanawake wanakasirika sana, sio wanaume hatujui tu. Wanahitaji ukifika alichokifuata kwanza, afu mengine baadaye. Yaani kama mnakaa mgonge kwanza soda na nini, kwanza ni alichokifuata, hayo mengine baadaye, kwa sababu ushamwandaa psychologically hata na mwili pia. Kwa hiyo mwili una utayari, hata maambukizi yanakuwa yako chini, kwa sababu anakuwa umeshamwandaa vya kutosha. Sasa ukija tu geuka tena, mama unajua anachokifanya? Anasema amalize tu shughuli zake mimi nilale. Maana hakuna lolote. Amalize tu basi mimi nilale. Umembaka, lakini pia unakuwa umemtocha psychologically kwa sababu yeye hakuwa na ule utayari. Imezungumziwa zaidi hapo kwenye afya ya akili. Afya ya akili ni pana sana. Baada ya kusema haya, kuna hii, je, nini cha kuzingatia kwa mhanga wa ukatili wa kijinsia? Kutoa taarifa haraka mara tu unapofanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia, kuzingatia kutunza ushahidi. Mfano, mtu au watu waliofanyiwa ukatili wa kingono hawatakiwi kuoga au kubadilisha nguo. Kutoa taarifa polisi na kupewa fomu namba 3 ambayo ni ile PF3. Uende hospitali haraka kwa matibabu within 72 hours kwa sababu uweze kuona, and if possible immediate. Kuhakikisha polisi anafungua kesi mahakamani na kukusanya ushahidi. Wewe mwenyewe uhakikishe hilo.
Je, ni umri upi mtoto anaweza kubeba mimba?
Mimba za utotoni. Limezungumziwa swala la mimba za utotoni, lakini watoto wanakuwa termed kama umri wa chini ya miaka 18, zaidi ya miaka 18, chini ya miaka 18 ni watoto kisheria. Sasa wako watoto na miaka 14 wana mimba, hata hapa Msalato wapo watoto wanapata mimba wadogo sana, mimba hizo za utotoni. Sasa amerubuniwa au wakati mwingine anakuwa kabakwa kama hivyo ambavyo ipo, inaleta tabu sana kwenye hizi mimba za utotoni kama ambavyo imeelezewa toka mwanzo. Lakini in the normal circumstances, hivi mtoto mdogo mtoto wa kike anaona hedhi zake kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi? Wanaanza hedhi zao kati ya miaka 8 mpaka 15. Kwa hiyo ukiwa na mtoto ana miaka 8, wewe tarajia siku yoyote ile anaweza akawa ameingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo tuliangalie zaidi nalo hili.
Je, kutopata mimba haraka kwa mwanamke aliyeko katika ndoa au mahusiano ya kimapenzi husababishwa na ugumba peke yake?
Hivi ukifika hospitalini wengi ni akina baba, akina mama, watoto. Wengi ni akina nani? Kwa sauti. Kwa nini? Wanaume hawaumwi? Jamani, sisi akina baba hatuumwi? Sasa wengi wanakwenda hospitalini, they are sick, lakini wana psychological torture. Wanawake wengi ni wa kwanza kujihisi wana shida, ni wa kwanza kujihisi wana. Kwa mfano, umekaa na mume wako, umeolewa miezi 6 tu, anakuja hospitali, mimi sijapata mimba mpaka leo, tangu nimeolewa na mwezi wa 6. Kwa sababu sikuna msimna wale mawifi sijui nani wanaanza kuongea, taarifa zinaanza kukufikia wewe zaidi kuliko yule mume wako. Wewe utazipata tu kwa mawifi, kwa nani, kwa nani. Mimi sijapata ujauzito. Sasa unamuuliza, haya, umeolewa? Ndio, nimeolewa. Okay. Tuna swali lingine la kizushi tena, unaishi na mume? Ndio naishi na mume. Sawa. Unacheza disco mara ngapi kwa wiki? Anasema mara moja au siingia tucheze kabisa. Mume wako anafanya kazi gani? Dereva wa magari ya safari ndefu. Miezi 6 akienda, miezi 3 akirudi huku anapakia mzigo, siku ile hauko kwenye danger, anaondoka tena. Hiyo mimba unaipata tayari yeye kisaikolojia kashaumia, anaumizwa. Mwanaume akija amechoka, hamtimizia haja yake vizuri, anamtocha kisaikolojia, mama anakuwa anahangaika. Unapataje mimba hujachezwa disco?
Imekuwa ikisemekana eti wanawake, wasichana na watoto wa kike huathirika sana na ugonjwa wa UTI, lakini ukweli wenyewe ndio huu hapa.
Kuna swala hili na wengi tunakuja hospitali, swala la UTI. Hivi UTI ni nini? UTI kwa sababu liko katika ile sexual transmitted disease pale. Kirefu chake ni nini? Sema kwa sauti tu, kwa sauti. Urinary tract. Malizieni basi. Sasa leo tuiweke hivi. Urine within the tract of infection. Isiwe urinary tract infection. Urine within the tract of infection. Sawa? Because urine is not a problem. Mkojo sio tatizo. Mkojo, it is a transport media, it's like daladala. So tangu unapotengenezwa unabeba, utakaopita kokote unachukua, unachukua mpaka itafika sehemu ya mwisho. So urine is not a problem. Tatizo ni interpretation za sisi madaktari, kipi kipo kwenye mkojo ambacho hakikustahili kuwepo na kinatoka wapi? Kwa hiyo mimi daktari natakiwa kile ninachokiona kwenye mkojo nikuambie exactly hiki kimetoka sehemu gani, na nisikuambie shida yako veyula nane nane mpaka mnaambiwa mna UTI sugu. Kumbe ningeweza kukuambiaje shida yako iko kwenye kidney, shida yako iko kwenye mrija wa kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu cha mkojo, shida yako iko kwenye kibofu cha mkojo, shida yako kibofu cha mkojo kutoka nje, na sio kuanzia inakotokea mpaka mwisho. Kama ni kule kwenye kidney kuna nephron, kuna urethritis, kuna cystitis, kuna urethra. Inamalizika vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, na moja la kuwasisitiza hasa kina mama, ukienda hospitali kwenye swala la UTI sasa, ukienda hospitali ukaambiwa hii hapa kaweke mkojo, ukifika kule kitu cha kwanza nawa. Usiweke mkojo kwanza, nawa. Ukishamaliza kunawa, swab. Yaani Usifute hivi, usirabu swab, alafu weka mkojo ukapimwe kama atakwambia una shida yoyote. Lakini ukitoka nyumbani unatembea, kuna friction. Ukienda tu kuna zile epithelial cells nyingi, kuna bruises which you cannot see by naked eyes, zipo za kutosha. Utakojoa, mwanamke hawezi kukojoa mkojo akiwa kwenye kile kikopo, hakuna hata mmoja. Utatoka utasambaa eneo lote lile pale, ndio utaingia moja. Kwa hiyo tunaokuja kuyaona sisi matokeo mengi ni yale ya pale nje. Matokeo yake kila siku unaambiwa una UTI, kila siku UTI. So unatakiwa unawe, jikaushe, weka. To make it practice, ukienda hospitali siku nyingine, hata ukija hospitali yote hizi za kwetu, nenda tu chukua vikopo viwili, mwambie naomba vikopo viwili, namba moja, namba mbili. Ukienda ya kwanza kakojoe bila kufanya hivyo, afu ya pili kakojoe, uone majibu yake. Utapata ambacho nakwambia.
Daktari huyu mwenye uso wa bashasha muda wote kiasi kwamba hata ukiwa na changamoto huna hofu kumwelezea kinagaubaga changamoto zako. Katika mada yake aligusia pia sifa za daktari anazotakiwa kuwa nazo wakati wa kumkaribisha mgonjwa.
Akina mama wengi wanapokuwa wanafika hospitali, akiingia chumba cha daktari, tap, akikuangalia tu daktari hivi, yeye ndani ya nafsi yake anajua daktari huyu siwezi kumwambia shida yangu. Anaingia anakaa, atakwambia tu mimi kichwa kinaniuma. But if you have welcome classification, kama unazo zile zile sifa za ukaribisho, nauma kichwa, kingine ni jinsi utakavyompokea utasikia, lakini daktari, halafu kuna hicho ndio kilichomleta pale. Sasa ameanza kukutrust ili akueleze shida yake. Kwa hiyo ina maana hata kama atakuwa amepata shida huko ya kulazimishwa tendo na nini, atakueleza vizuri, lakini alipokuwa anakuja hakujua nitamkuta mtu wa namna gani huku ndani. Ili afunguke lazima uwe na hizo welcome classification. Unakuwa umemsaidia yule mwanamke, na yeye ataeleza, na utaenda naye, na ukiona una haja ya kumaliza utamaliza wewe daktari, lakini kama kuna haja ya kupeleka mbele utampeleka mbele kwa ajili ya makansela kuendelea hao. Hiyo ni sehemu kubwa sana ya hospitali.
Bila ya afya ya uhakika sio rahisi kupata maendeleo ya uhakika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.